A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu kibr na madhara yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Luqman aya ya 18, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala usiwageuzie watu uso kwa kiburi, wala usitembee katika ardhi kwa kujiona na majivuno. Hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kuringa na kujiona. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ameeleza maana ya kibri pale alipoulizwa, mal kibru ya Rasulallah, faqala alkibru bataru lhaq wa ghamtu nnas, rawahu Muslim. Ni nini? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni nini kibri, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kibri ni kukataa haki na kudharau watu. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, uovu wa kuwa na kibri ni sifa mbaya sana anayoichukia Allah subhanahu wa ta'ala, na yeyote mwenye kuwa yani na hata chembe cha kibri hatoingia peponi. Dada zangu katika imani, na hakika ni kuwa hakuna haki kama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeyote atakayepinga maneno yao atakuwa ni mwenye kibri cha hali ya juu. Dada zangu katika imani, sifa hii mbaya ya kibri ilianza zama za Nabii Adam alayhi salam, kwani alikuwa mtu wa kwanza Nabii Adam alayhi salam kuteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala duniani, na ni miongoni mwa mitume 25 waliotajwa katika Quran, na aliishi takriban miaka 1000. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Hawa na ubavu wa Adam alayhi salam, na akamfanya mwanamke na akawa mke wa Adam alayhi salam. Watoto wa Adam na Hawa walizaliwa mapacha, yani kila mtoto wa kiume alizaliwa pamoja na mtoto wa kike. Dada zangu katika imani, sifa hii mbaya ya kibri ilianza zama za Adam alayhi salam pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 30 hadi 39, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Na pale Mola wako mlezi alipowaambia malaika, mimi nitamweka katika ardhi khalifa, yani mfuatilizi. Wakasema utaweka humo atakayefanya uharibifu na kumwaga damu, hali sisi tunakutakasa kwa sifa zako na tunakutaja kwa utakatifu wako. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia malaika, hakika mimi nayajua msiyoyajua. Naendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Na akamfundisha Adam majina ya vitu vyote, kisha akaviweka mbele ya malaika na akasema, niambie majina hivi ikiwa mnasema kweli.
Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wakasema subhanak, wewe umetakasika, hakuna ujuzi isipokuwa kwa uliotufunza wewe, hakika wewe ndiyo mjuzi mwenye hekima. Na hapo dada zangu katika iman, malaika wakatambua upungufu wao, wakasema tunakiri kuwa tumeshindwa na hatuwezi kupinga, kwani hatuna ilmu kuliko uliotupa wewe, na wewe ni mjuzi wa kila kitu na mwenye hekima na hukumu katika kila jambo ulitendalo. Qala ya Adamu anbi'hum biasmaihim falamma anba'ahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Akasema, ewe Adam, waambie majina yake. Basi alipowaambia majina yake alisema, sikukuambieni, yani Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia malaika, sikukuambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na za duniani, na ninayajua mnayo yadhihirisha na mliokuwa mnayaficha. Waidh qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nakumbuka ewe nabii, tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia wote isipokuwa Iblis alikataa na akajivuna na akawa katika makafiri. Dada zangu katika imani, hapa tunaona chanzo cha kibri na majivuno ya Iblis alipokataa kumnyenyekea Adam kwa kumwamkia na kuukiri ubora wake. Wakatii malaika wote ila Iblis, yeye alikataa kusujudu, akawa miongoni mwa walioasi, waliozikataa neema za Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake na ujuzi wake. Waqulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Na tulisema, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani na kuleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu, mkawa katika wale waliodhulumu. Dada zangu katika imani, katika aya hii tunaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Adam na mkewe Hawa na akawaamrisha wakae katika bustani ya neema. Akawaambia, kaa wewe na mkeo katika bustani hii na kuleni humo mtakavyo vya kutosha bila ya kutaabika, na kaeni mtakapo, mle mtakacho. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yani aliwatajia mti maalum na akawatahadharisha wasile katika mti huo, na akawaambia msiukaribie mti huu wala msile yani matunda yake. Mkiyafanya hivyo mtakuwa miongoni mwa waliodhulumu na mtakuwa waasi. Faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Lakini sheitan aliwatelezesha hao wawili na akawatoa katika waliokuwemo, na tukasema shukeni nanyi ni maadui nyinyi kwa nyinyi katika ardhi, yatakuwa makazi yenu na starehe kwa muda.
Dada zangu katika iman, katika aya hii tunaona ya kwamba Iblis ambaye ni sheitani anayemhusudu na kumchukia Adam alayhi salam alimfanyia vitimbi, akawadanganya mpaka wakateleza wakala katika mti waliokatazwa. Allah subhanahu wa ta'ala akawatoa katika ile neema na ukarimu waliokuwa nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha washuke kwenye ardhi waishi humo wao na vizazi vyao na wawe na uadui baina yao kwa wao. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ushindani na kupotozwa na nani? Na sheitani ambaye ni Iblis. Na huko kwenye ardhi pawe mahali pa kukaa kwao na kupata maisha na starehe, yani hadi kutimia wakati wao wa kuondoka katika ardhi. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Adam na Hawa walipotambua makosa yao na kujidhulumu nafsi zao, Allah subhanahu wa ta'ala aliwafunza Adam alayhi salam baadhi ya maneno ya kutubia na kuomba msamaha, na Allah subhanahu wa ta'ala alimkubalia toba yake. Hakika yeye ndiye mwingi wa kukubali toba na mwenye kurehemu. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala yahzanun. Tukamwambia Adam na mkewe na vizazi vyao vijavyo na Iblis, shukeni katika ardhi na huko mtalazimishwa mambo ya kukujieni hayo kutokana na mimi. Basi wale watakaoitikia amri yangu na kufuata uongofu wangu hawataona hofu yoyote na hawatapata huzuni kwa kukosa thawabu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujra wa atendao au atendaye mema. Dada zangu katika imani, kuonyesha uovu wa kibri na madhara yake zaidi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Qasas aya ya 76 hadi 79, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanua bil-usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Dada zangu katika imani, aya hii inasimulia kisa cha Karun. Naye alikuwa katika kaum ya Musa alayhi salam, akawa na kiburi juu yao kwa kughurika kwa nafsi yake na mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa hazina za mali mingi, yani mali mengi, hata ikawa funguo zake tu zikiwa yani zikimilikiwa na kundi la wanaume wenye nguvu. Na alipojiona na kuwa na kiburi kwa sababu ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake na akakufuru kwa sababu yake, watu walimpa nasaha wakamwambia, usidanganyike kwa mali yako wala furaha kwa ajili ya mali hiyo isikufanye hata ukaacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu waliodanganyika na wakasalitika. Watu, dada zangu katika imani, walizidi kumnasihi Karun kwa kumwambia utajiri na neema alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala, yani Toa fungu kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tenda amali njema kwa ajili ya akhira yako, na wala usiinyime nafsi yako fungu lake kwa matumizi ya halali katika dunia, na wafanyie wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyokufanyia wewe kwa neema zake, wala usifanye uharibifu katika ardhi ukapita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawafurahii mafisadi kwa vitendo vyao viovu. Dada zangu katika imani, Karun hakusikia nasaha ya watu wake na akasahau fadla za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, na akajifanya hajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha waangamiza wengi waliomzidi yeye katika uwezo na mazoezi ya kuchuma mali kwa njia mbalimbali za uchumi. Dada zangu katika imani, Karun alizidisha kibri kwa kutojali nasaha ya watu wake hadi akawatokea naye kajipamba mapambo yake. Wakadanganyika naye wale waliokuwa wanapenda starehe za maisha ya dunia, na wakatamani nao wangelikuwa nayo mali na hadhi au cheo kubwa ya maisha kama alivyopewa Karun. Ama wenye ilmu, wenye manufaa hawakusalitika au hawakubabaishwa na hayo maisha ya Karun, bali waliwaelekea waliodanganyika na hayo maisha na kiburi cha Karun, wakawaambia, msiyatamani hayo maisha, msiache dini, kwani yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kheri kwenyu na yana thawabu duniani na akhera. Na hayo ni nasiha ya kweli ambayo hawaikubali ila wenye kufanya nini? Kuzipiga jihad nafsi zao. Na kwa hakika kibri kina mwisho mbaya, kwani hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala alimdidimiza Karun katika ardhi, ikammeza yeye na mali yake yote. Hakuwa na wasaidizi wa kumkinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuweza kujinusuru na nafsi yake. Ama wale waliokuwa wakitamani cheo chake cha duniani walisikitika na kuwa katika majuto makubwa, huku wakisema Allah kweli humkunjulia riziki amtakaye katika waja wake waumini na wasiokuwa waumini. Shukran jazila.